E bana, basi ndo hivyo tena, kama tulivyojuzwa kwamba wakati unashangazwa na ya Musa kuna ya Firauni pia unatakiwa kuyaona. Kuna time tu mwenyewe utasema da, mimi nilijua nimeyaona yote duniani, kumbe bado kiasi hiki. Gigy Money bana, jana baada ya mkasa wote uliotokea, baada ya kichambo ambacho alipewa na Zari the Boss Lady, na niliona pia Kwisa mzee Mkafu pale alikuwa ameandika maoni yake akimwambia Gigy Money kwamba da, Gigy, ungejua hii post usingeiweka hadharani, mbona kakuzalilisha hivi Zari na umeamua kumuonesha na kumshukuru kiasi hiki, ina maana huelewi haya matusi kwamba umechambwa. Gigy bana ametugeuka wote, na we pia kama ulimtia moyo Gigy kwa sababu jana mimi niliruhusu pia nyinyi kuniandikia ujumbe na kumshauri Gigy Money kwa hiki ambacho amekifanya kama ni poa. So kwa yeye ambaye pia ulimwambia Gigy kwamba bwana umekosea, ukutakiwa kuweka hadharani majibizano na hii disi ambayo Zari ameitoa kwa ajili yako, bana Gigy ametoa kichambo pia kwa ajili yako wewe na wenzako ambao mlijifanya ninyi ndio mnamweka sawa bana. Hatari na nusu, unaambiwa bwana kwamba tajiri siku zote hafokewi. So Gigy bana amedhihirisha wazi kwamba kwanza anamheshimu Zari the Boss Lady kwa sababu ni tajiri. Hiyo ndio sababu kubwa, lakini mbili bana anamwaminia sana Zari kutokana na umaarufu wake ambao yupo nao na vitu kama hivyo hapo, licha ya yeye kupewa kichambo. Sasa mimi nikujuze kile ambacho amekizungumza Gigy Money, lakini ni vizuri pia kama nitakurudisha nyuma juu ya kile ambacho kilisababisha haya ambayo unayasikia kupitia mitandao ya kijamii. Yaani ni kitu gani ambacho alikizungumza haswa huyu Zari the Boss Lady kwa Gigy Money. Bana, story ilikuwa hivi. Zari the Boss Lady kupitia Instagram yake pale alimDM Gigy Money. Maana ya kumDM bana ni kwamba alimfuata inbox Gigy Money. Yaani Zari hakutaka kuweka hivi vitu hadharani. So alimwandikia Gigy message fulani hivi ndefu kidogo kupitia Instagram yake, akamwambia Zari kwamba akamwambia Gigy Money, Zari akamwambia Gigy Money bana, kumradhi, kwamba mwanzo ulikuwa mchafu, ulikuwa kama malaya fulani hivi, huogi na vitu kama hivyo hapo, kipindi wakati na mimba ya Tiffah Dangote, so nilikuwa sikupendi kinoma, lakini sasa hivi umekuwa smart. Sasa just imagine mtu anakwambia ulikuwa mchafu kinoma wewe, yani da. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Washikaji wanasema hiyo ndio au vipi? Moya kwa moya bana, nikurudishe kwenye jambo ambalo leo mimi na inabidi tulizungumze kidogo hapa mara baada ya Gigy kutoa kichambo kwetu sisi kina fulani ambao tulitoa ushauri wetu. As I told you before, pia walijitokeza watu wengi sana wenye uelewa wao bana, wataalamu wa hizi mambo kumpa ushauri pia Gigy Mahela kwamba Gigy hukuwa na sababu ya kuweka wazi hii conversation kati yako na Gigy na Zari, kwa sababu mbona Zari kama kakuchafua hivi hivi inakuwa je kwaje? Lakini kwa bahati nzuri mimi niseme Zari alichokifanya hakuweka public, yeye alimtumia Gigy mwenyewe kwamba zamani ulikuwa unaniboy wewe bwana, ulikuwa mchafu hivi, ulikuwa mzee wa wanaume, unapenda sana wanaume, lakini pia mambo fulani hivi kama kuoga ulikuwa huogi, afu Gigy bana ikaja kuweka hadharani da. So just imagine hiyo time wakati Zari anasema Zari Gigy alikuwa mchafu aogi, sisi tulikuwa tunamwona Gigy ni msafi ile kinoma. Sasa sijui inakuaje. Mamake na Maila bana, anasema ukiwa na akili kama za Gigy inapendeza kidogo, afu ni rahisi kidogo kuishi hapa duniani. Kuna mbanga fulani hivi zinakuwa nyepesi kwa upande wako. Sasa mimi sijui imekaje kaje hiyo. Bana, Gigy Money ameshare na sisi jana kupitia Instagram yake ambapo amefanya live video akitoa majibu kwa wale wote mliomshauri kwamba eti kwa nini umeweka wazi hiyo mijeuri ambayo amekuonyesha Zari the Boss Lady. Kwisa mimi nakumbuka aliandika da Gigy usingeweka public hii bana, mbona unajidhalilisha hivyo? Gigy bana amesema hebu niacheni kwanza niwajuze tu kwamba mimi na Zari hamwezi kutugombanisha kwa sababu mnachokitafuta ni kunigombanisha mimi na tajiri. Lakini kitu kingine pia ambayo Gigy bana ameamua kuzungumza zaidi, eti Gigy anasema hivi, kwa mfano ungekuwa ni wewe Zari the Boss Lady kakudie mu Instagram usingeweka public kweli? Hebu nijibu.
Yani just imagine tu Zari amekuDM Instagram, usingeweka public. Hiki ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady amekifanya na Gigy akasema eti ungeweza, ndio maana ameamua kuweka public kuonesha pia kwamba Zari kamDM hivi. Kumbe kila bosi ana bosi yake. Yani wewe unawaza pia kwamba hivi nikimDM Gigy au kwa mfano Gigy akiniDM Instagram sitoweka public kweli? Alafu naye bana Gigy ana watu wake ambao wanamDM Instagram na hawezi kukaa kimya, yani anaona ni miujiza hii, imekuwa kwaje? Hebu ngoja niweke public, na hiki ndio kitu ambacho amini ya kwamba kila mtu na ntue, hiki ndio kitu ambacho amekifanya kuitwa Gigy Mahela. Oi, noma noma sana. Mimi nimeenjoy bana. Sasa just imagine huyu ni mwanamke akamDM mwanamke mwenzake, alafu mwanamke anaona do, huu ni mchongo. Ingekuwaje sasa? Angekuwa wa kiume Zari. Da, Gigy umetupiga na kitu kizito. Endelea kuenjoy hapa, inaitwa Hot Chamber, kichambo ndio hiko ambacho tumepigwa nacho. So wewe pia unaweza ukadropisha kichambo chako kwa niaba ya Hot Chamber, sio tutakifikisha. Si unajua mjumbe.